Sana.
Unajua mimi natumia media, media ndio wana demand.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge.
Hata huyo hajaongea.
Na mimi nataka kumshauri Uhuru Kenyatta. Na leo nataka nikuambie ukweli bila kukuficha. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kama uko na lengo na Matiang'i, kama akuwe party leader wa chama changu ya Jubilee, na maana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna watu lazima ufukuze kwa hiyo chama, kwa sababu Jubilee inazidi kufifia usiku na mchana, kwa sababu kuna cartel moja kwa hiyo chama yetu ya Jubilee amegeuza Jubilee, amekuwa private part, amegeuza Jubilee ni kwamba ni bedroom yake, amegeuza Jubilee ya kwamba ni mother-in-law yake. Tunataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, chama cha Jubilee inafifia kwa sababu mtu mmoja, na akizidi hivyo nitamtaja na jina zake. Lazima badilike. Hatuwezi ruhusu Jubilee ififie ama Jubilee kufe kwa sababu tamaa ya mtu mmoja kwa chama, na tutakubali kupangwa na mtu mmoja kwa sababu interest yake binafsi, kwa sababu anataka title ya kukaa na wanasiasa kwa meza. Hiyo hatutaruhusu. Kiongozi wa Jubilee ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So hatutaruhusu kupangwa na mtu ambaye amekuwa appointed kwa chama. Lazima chama ya Jubilee iite mkutano kwa dharura, na lazima tusemezane kweli, na wasipoita mkutano tutaanza kutaja moja kwa moja na jina yake wale ambao wanakuona Jubilee. Kuna mtu mmoja anafanyia William Ruto kwa chama, usiku ako na Ruto, mchana ako na Uhuru. Tumekujua wewe na tumekutaja very soon. Wacha kublackmail chama ya Jubilee wewe. Nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, chama chetu ya Jubilee iko sawa, lakini viongozi ambao ulipea chama wako na interest yao binafsi. Usiku wanafanyia Kenya Kwanza kazi. Hiyo hatuwezi kuruhusu ifanyike. Kama anataka kuwa mtu wa UDA aame kwa Jubilee, aende fanyie UDA kazi. Kwa sababu angalia, Jubilee sitaje sasa hii. Central Zairi nini? DCP. DCP itakuwa hata ijalonjiwa, but inavuma kwa sababu interest ya mtu mmoja kwa Jubilee. My friend, tumechoka na mtu mmoja. Lazima Jeremiah Kioni abadilishe tabia. Lazima Jeremiah Kioni abadilishe tabia yake ya Jubilee. Asipobadilisha, my friend, tutakutoa. Yes. Lazima Jeremiah Kioni abadilishe tabia yake ya Jubilee. Jubilee si nyumba ya Kioni. But Kioni ameweka chama ni kama ni yake. Amejificha nayo. My friend, sasa tumekuachia chama, since upewe. Kwa nini Jubilee haijakuwa popular? Wewe ndio chairman, wewe ndio women league, wewe ndio youth leader, wewe ndio treasurer, wewe ndio katibu mkuu, wewe ndio party leader, wewe ndio lawyer, wewe ndio blogger. Bwana, nataka kuambia Uhuru Kenyatta. Najua Jeremiah ni rafiki yako, but Jeremiah Kioni hawezi saidia chama Jubilee. Kama unataka Jubilee kuwe sawa, tutoe Jeremiah Kioni kama chama USG. Jubilee itakuwa. But kama tunadanganywa na Jeremiah Kioni, my friend, tunataka watu kabila tofauti tofauti. Jubilee si chama ya Wakisii. Ati Jeremiah Kioni akitoka ameenda Kisii, ameenda Kajiado. Bwana, hatuwezi kuzuia bangi bwana. Chama cha Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta. Chama ya Jubilee ni chama ya wananchi kama sisi. Inachaguliwa watu tu kimala kimala tu. Watu hawezi simama wahurumie chama. Bwana anakaa chini. My friend, hata lazima Matiang'i hawezi saidia. Kama huko Katari bado uko ndani Jeremiah. Haiwezi bana. Si lazima nikuwe kwa Jubilee. Bana, lazima tuvurugane kwa Jubilee. Itolewe Jeremiah Kioni. Kama Uhuru Kenyatta anataka Matiang'i akuwe party leader, atoe Jeremiah, alete Matiang'i. But nataka kuona Matiang'i. Kama utadanganywa ati unakuwa party leader na Jeremiah Kioni ndio katibu mkuu, my friend, utaanguka na tumbo yako. Mimi siwezi kukuficha. Siwezi kukuficha ndugu yangu. Utaanguka Matiang'i. Kama unataka kubadilika, mkuwe na nguvu kwa chama hiki Jubilee, lazima tuondoe Jeremiah Kioni kama katibu mkuu, tulete mtu mwingine mpya, tupee tena Matiang'i akuwe party leader. But kama tunaleta nonsense ya Jeremiah, nataka kuambia Uhuru Kenyatta, sikudanganyi, mimi mtoto wako wa kisiasa. But na Jeremiah Kioni anafanya chama yetu inakufa, my friend. Hadi lete Matiang'i na Jeremiah umeanza hapa. My friend, hii null and void. Hakuna mahali inaenda. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Patrick Makau, wewe mbunge wa Mavoko, wewe umehusika na mambo ya kuuza Mavoko land. Unaiba shamba unauza.
But mama Wavinya Ndeti anafanya kazi, wewe unang'ang'ana. Ni mchukua mwanaume ametoa vesti, anataka kupigana na mwanamke mwenzake. Wewe una aibu bwana. Koma kwa mama Wavinya Ndeti bwana. Mama anafanya kazi, wewe kazi yako ni kufanya land grabbing kule wapi? Kwani unataka mama? Na mama ni kazini yako. Bwana wewe una adabu bwana. Heshimu mama Wavinya Ndeti bwana. Mama ameajiri vijana wengi kule Machakos. Mama anapeana pesa ya loan kwa mama. Mama anasaidia wajane. Mama anasomesha watoto. Mama analisha watoto. Mama amefuta watu juzi kazi, watu ambao wanaendea tax na Machakos. Then mtu kama Patrick Makau pia anakuja kuuzia mama uoga. My friend, tutalinda mama bwana. Wacha hiyo pusi Patrick Makau. Koma kwa mama. Na mama lazima aende miaka 10 bwana. Wacha hiyo mchezo yako bwana.
Mzee.